Vijana wadogo mmeanza kutumia madawa, yani mnavuta bangi, hamwogopi kupagawa. Shule mmeshindikana, so usiku so mchana, muda wote wanawaza kula dawa. Wewe hawajui kuna madhara eh. Walimu chimba mikwala, ndio madawa yanawachanganya, wakishazivuta sasa bega moja linashuka, mtembeo mbele kama nenda kuanguka, kichwa kinawagonga, mafua yanawatoka. Kizazi cha sasa kimejawa na rahana, haya nayosema hapa mbele ni madhara. Mwili unakonda, kudhofika, kupagawa, akili ina change idea. Hawa wanafunzi sio watakuja kuferi, bado wadogo wameanza utapeli. Tunakemea madawa, tunakemea kusala, tunakemea msije kupagawa. Wanafunzi wadogo na mna ndoto, mna malengo, mnapata mimba za utoto. Chanzo bodaboda, makamelamani, wapika chipsi mnahitajika mahakamani. Miaka 30 mnaswekwa ndani. Huyu ndiye Mama Samia, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, eh. Kazi iendelee, kazi iendelee. Mnalewa sifa, mnavuta shisha, walimu mnawapa wanafunzi mimba badala ya darasani kuwafundisha. Nyinyi ndo mfano leo mtaeleza, mnakwenda jela, yani segelea, kuingia bule ila kutoka na ela. Jela kuna tisha, kuna masela, ukiingia bonge utatoka kama moja tena. Isitoshe totoko umevunjwa linda, bali marimba, watu wanopwilu kama dume la simba, bora ukatupwa kule chaka la simba, sio kwa masela. Jela ni kuna tisha, kuna manyampala wanapiga jela nzima. Sasa jifanye mandonga, utapigwa na utazima.
Karibu.
Shikamoo mwalimu.
Marahaba, karibu.
Mwalimu, samahani, kuna hili hapa swali tumelishindwa darasani kote, kwa nimekuja unisaidie.
Ndio. Ah, haya. Ah, okay. Hii swali inasema kwamba find the value of x in form figure. Tafuta thamani ya x katika figure hii hapa, ni umbo hili hapa. Tumeelewana?
Ndiyo.
Ukiangalia umbo lako kuna mstari huu hapa wa ulalo umenyimwa, umepewa x. Kuna mstari huu wa wima umepewa 4, na kuna huu hapa wa chini ambao unatengeneza engo ya 90 degree umepewa 3. Sasa hili swali ukiliangalia tu moja ni la Pythagoras theorem. Sawa?
Ndiyo.
Sasa basi, kuipata thamani ya x hapa lazima utumie kanuni inayoitwa a square jumlisha b square ni sawasawa na c square. Ukitumia hii kanuni unapata thamani ya x. Tumeelewana?
Ndiyo.
Ukienda kwenye a tumepewa 3 plus 4 thamani ya b 4 square equals to c square ambapo ni x aliyokunyima yeye. Sawa?
Ndiyo.
Ambapo ni hii hapa. Tumeelewana? Hii hapo square root na square tunapata hapa 3 mara 3 9 jumlisha 4 mara 4 16 ni sawa sawa na x square.
9, 16,
Sawa? Hii jumlisha hiyo 9 jumlisha 15
25.
25. Kwa hiyo ni sawa sawa na c square. Tuna under root. Kwa nini tunaweka under root? Ili kuua nini? X square.
Ndiyo.
Sawa? Kwa hiyo hii na hii inakufa. Tunabakiwa na hii hapa. X ni sawa sawa na under root 25. Kipeuo cha 25 ni ngapi? Ni ngapi? Hii hapo unainyumbulisha, maana yake unainyumbulisha hii hapo kuitafutia vigao, vigauo. Unaona? Vigao vya 25 ni ngapi?
Vigao maana yake hii hapo unachukua 25 unapiga vigao vyako vigao vyako vigao vyako unapata 1 2 3 4 5. Kwa hiyo vigao ni vingapi?
Vitano.
Kwa hiyo x ni ngapi?
Tano.
Katika swali lako nasema kwamba find the value of x in following figure. Ukiangalia hapa tumepata thamani ya x ni ngapi?
Tano.
Maswali kama haya ni rahisi sana. Sasa kabla hujaenda, mimi kuna jambo nataka niongee mimi na wewe.
Oya mwanangu, malindo yenyewe hii.
Ndio.
Malindo yenyewe.
Ndio yenyewe, mimi sikoseagi. Yaani kitu yenyewe hapa na nimeandikiwa juani kabisa hii hapo. Alafu mimi nikosee kiboya kabisa.
Ah, wanangu koseagi hapo.
Sikosei.
Unasikia sasa mwamba eh? Mimi hapa niko na liwazo.
Nipangilie. Nielekeze.
Ujumbe kuna mbisi pale, kuna mtino nectar pale. Cheki level tu pale mtu akomvisi waje apige nini? Lakini ukimcheki pale ile msingi pale matanji tia jui makosi sijui Masai ni kina Shomvi sijui kina Abdulraufu umeona?
Tegemea.
Kwa wale ukishacheki wale kupiga mea pale yale makosi matanji tena hiyo tena piga yanalazwa chini, wote anapiga ma AA sijui mabibi uko vipi kwenye cheki kale kwa aje apiga hata mea au vipi?
Unakubali. Na yanapita. Ndio, ndio. Hapo ukiwa wazo mdogo wangu.
Oya uongo.
Hapo umegusa wazo mdogo wangu.
Uongo ba mdogo hapo.
Au ba mdogo umegusa wazo.
Kuwacholesha wanangu hata wale mademu pale kati vile. Hoja apige mmea au vipi?
Nakubali. Hapo umegusa wazo.
Afu kwanza wale wewe unajua watoto wa mjini wale hawakatai yaani.
Priska, una simu kubwa?
Hapana.
Sasa mimi nataka nikupe simu kubwa. Utumie.
Kweli?
Ndio. Iwe ya kwako kabisa, macho matatu. Macho mangapi?
Macho matatu.
Macho mangapi?
Matatu.
Macho matatu. Sasa ila mimi sharti langu ni hili. Nataka uwe wangu.
Kiaje?
Nataka uwe mpenzi wangu. Jamani Priska.
Mwalimu, mimi naogopa.
Ah, jamani. Unaogopa nini? Au wewe unataka uende darasani ufike usimame mbele useme, jamani mimi ndo mpenzi wake na Mwalimu James.
Hapana.
Sasa halafu tarehe 4 sina mtihani, nitakusaidia.
Ndio. Mtihani kabisa usije.
Aya. Mtihani huu huu wa CBA. Sasa mimi sasa napotunga mtihani wako hivi. Umenielewa? Mtihani ukifika hapa, Mwalimu James yupo? Majibu haya. Nitakuwa naingia humo kwenye mtihani, yani mtu yote aniulizi. Kingine sasa kubwa kuliko. Sasa kubwa?
Kuliko.
Sema kubwa ili hapo.
Kuliko.
Wewe Priska utakuwa special. Kwanza utaamka saa 2. Pili huendi paredi. Hivi utachomoka kweli?
Hamna.
Huwezi eh? Kwa tayari umekubali mwenyewe. Wacha wewe. Umekubali wewe tayari. Okay, sasa kingine kuna simu hii hapa. Hii simu nimeichoka. Hii simu. Macho mangapi?
Macho matatu.
Macho mangapi?
Matatu.
1, 2, 3, 4. Tena manne. Ya kwako.
Kweli?
Ya kwako, lakini sio sasa hivi. Ya kwako.
Kwa nini sio sasa hivi?
Ah, we. Kuna mambo yangu nataka nikayatoe. Unaiona? Sasa jioni nakupa. Sawa? Ila kwa sasa hivi nikupe hii ukale mihogo. Eti.
Mwalimu na wewe bwana.
Sasa nini?
Basi subiri. Asante kwa kunifundisha swali.
Kama unaondoka. Kwa inakuwaje sasa?
Baadaye nitarudi.
Kweli?
Kweli.
Baki hata kidogo.
Hamna bwana, baadaye nitarudi kweli.
Eti. Yaani hapa mimi ndo Mwalimu James. Yaani hakuna msichana si nimpate msichana sana nikatae. We, labda sio mimi. Simu hapati. Simu hapati. Huyu, wewe subiri. Nimpe simu macho matatu. Macho matatu we. Anaumwa. Mimi ndo mwenyewe hapa.
Waruki.
Hiyo yenyewe.
Mule mule tunawashawishi hivi na hivi wanakuja mmea au vipi?
Nakubali.
Tubonge nao hivyo.
Hilo liwazo.
Kibosi au uongo mwanangu ba mdogo?
Kibosi ba mdogo muongee liwazo.
Ah, tufanye hivyo mwanangu, maana tunajua maisha sasa hivi mwanangu, bila mmea wangu maisha hayaendi.
Poa.
Mwanangu mmea ndo wenyewe, ukosei mwanangu.
Je, vijana wadogo mmeanza kutumia madawa, yani mnavuta bangi, hamwogopi kupagawa, shule mmeshindikana, so usiku so mchana.
Jamani, mnashindwa kukaa darasani na kusoma, mnakuja huku kuvuta bangi.
Wewe kama nani?
So mi kama nani? Kumbukeni hizo bangi zinaweza zikawasababisha nyie kufeli mitihani yenu, hata kupoteza maisha.
Unatulipia ada wewe?
We Yusufu, nisikize nikwambie, maisha sasa hivi ni magumu. Unatakiwa ukae darasani na usome kwa bidii kutengeneza kesho yako.
Tengeza kesho yangu unatulipia ada.
Siwalipii ada, lakini nawashauri.
Unamshauri nani? Nimekosa mtu wa kumshauri, kwa shauri mbwana zako, kwa mtembea.
Mimi naondoka, lakini zingatieni haya.
Tembea. Zingatia nimekosa bwana eti. Nywele zile. Tembea.
Ba mdogo wewe, achana naye huyo bana.
Baba mdogo.
Afu hapa jao wazi hapa ja.
Shaelewa wajao.
Yule chawa shilingi hapa kutoka enda utawala kule kutoa wao yule utawala na hivi.
Naelewa.
Kwa kimsingi hapa jao hapa tupite hii. Tupite hivi hapa hii ile mida night ingia club pale au vipi?
Yote hivi.
Ila pale level ambapo mchongo haja pige mea tuchonge nao mida hoja pige.
Naelewa. Hilo liwazo mdogo wangu, usimsahau Manara sasa mwanangu.
Sasa ngoja nirudi mi class. Baridi hapo kenyewe mwanangu au vipi?
Nakubali.
Poa poa.
Wewe hawajui kuna madhara, walimu chimba mikwala, ndio madawa yanawachanganya, wakishazivuta sasa bega moja linashuka, mtembeo mbele kama nenda kuanguka, kichwa kinawagonga mafuka.
Maisha ni changamoto hadi kufikia ndoto. Elimu tuzingatie ili kufikia ndoto. Uvivu pia hatari, achana nao safari.
Tatu.
Be.
Kwanza nimeshukuru wewe kupata nafasi ya kuongea na wewe. Ni muda mrefu nilikuwa nikikufuatilia lakini hautaki kunipa majibu yaliyoeleweka. Tambua kwamba wewe ni mzuri. Yaani katika watu wazuri nimetafuta mwanamke mzuri hapa chuoni sijaona mzuri kama wewe. Yaani basi naomba unielewe. Naomba unielewe kwamba mimi nakupenda. Eh? Kwa nini unapenda kunisumbua, unapenda kunitesa hisia zangu? Shida ni nini?
Juma bwana, ushaanza mambo yako na wewe.
Hapana, sio mambo yangu. Hebu naomba basi unielewe. Wewe ni mwanamke wa hisia zangu. Mimi nakupenda sana. Sawa.
Hivi Juma, hicho ambacho unakisema unamaanisha na kinatoka kwenye moyo wako
Ndio.
au ndo bla bla zenu hapa wavulana wa chuo?
Hapana. Yaani kitu ambacho nakiongea haki ya Mungu nimemaanisha. Naomba basi unielewe. Sawa. Yaani kikweli nakupenda sana.
Mwongo huyu Tatu anakudanganya.
Hey, mwanzo tulianza kwa imani juu ya mwalimu, tukampa ndugu zetu, kaka pamoja na dada zetu, tukiamini atawamulikia mwanga kwenye giza, waone ndoto zao waweze kufika. Kumbe matarajio hayakwenda sawa, hata imani zetu hazikuwa dawa, zikuweza kumponya ticha alipoingiwa tamaa kula vifaranga vyake mwenyewe yaliona sawa. Tabia ikashamili na ikazaa matunda. Baada mabinti wawili kubeba mimba, moja aliogopa kutoa, kangoja kulea kinda, kaweleza wazazi baada uzito wa siri kumshinda. Wa pili alipenda shule kuliko mtoto, akataka kupambana na hizi changamoto. Binti usiku wa manane alimeza dawa, kwa bahati mbaya mipango hazikwenda sawa, hakuweza vuta tena pumzi ya dunia.